Kafanya marejeo Redio Tanzania mwaka 98, Ismail Adenlage akiwa ni katibu wa Fati anazungumza na dunia, anawaambia dunia Yanga ndio timu ya kwanza kucheza nusu finali. Kipindi hicho Mohamed yupo kwao anafuta makamasi hivi, hajaja mjini.
Dewji.
Mimi nasema Mohamed huyo Dewji utamtaja wewe, lakini kipindi hicho Mohamed anafuta makamasi hivi huko Kisugu hajulikani. Wewe unasema yeye Ahmed Ally anatoa funza huko kwao Mtwara. Hiyo mwaka 98. Unanielewa? Lakini kwa kumbushe, mabingwa barani Afrika imeanza mwaka 1965. 69 Yanga anacheza na Asante Kotoko hapa, goli hapa, Yanga atolewa robo finali mara mbili mfululizo, consistency 69 na 70. Ndio timu ya kwanza hizo Tanzania. Nyinyi mko wapi? Sasa ukisema tujiulize sasa, kabla hajafanya marekebisho 2016 Yanga chini ya Manji inacheza hatua ya makundi, makundi yako mawili. Na 18 anacheza Yanga hatua ya makundi. Jiulize huyo ndugu yenu yuko wapi? Unanielewa? Kwa hiyo miaka hiyo maana kaja 2018 ndani ya Simba Sports Club. Tujiulize 2016 na 18 ni nani ambaye anaongoza Yanga naye yuko wapi? Mtu ambaye amepoteza Mbagala Market na Afrika Yoni ameshusha daraja ni Mo Dewji. Nani asiyojua katika nchi? Ni nani alishusha timu Singida kule Singida kama Somo Dewji? Kwa mtu ambaye ameshusha timu daraja, Mbagala Market ameshusha, Singida ameshusha, kwa kudra za Mwenyezi Mungu chini ya Meki Mwigulu Nchemba waziri wa fedha ndio akanusuru Singida. Leo Singida iko ligi Tanzania bara. Mtu kama unamshukuru vipi? Ndio maana nikasema hili mjue CAF ametoa hapa, lakini hili ujue hizi ni takwimu za CAF ametoa. Ujue watu wangapi. Umeona hii? Hii sio yangu, nenda katika website ya CAF ameweka hii juzi. Simba wako nafasi ya 14 barani Afrika. Hii hapa sio yangu mimi, point 29.
Na hapo hapo mwalimu.
Sikiliza kwanza, sio mwalimu.
Sasa mwalimu unakataa tena.
Asema sasa.
Haya twende basi. Mwalimu semaji anasema hakuna mlichofanya, ni upuuzi mtupu. Mwalimu hiyo wewe unasemaje?
Sasa ndio mimi nakwambia hii tunaenda kuwarejea. Unajua bahati mbaya sina kwa hii ni CAF ametoa. Simba na point 29 barani Afrika, nafasi ya 14. Yanga hii hapa. Mtu yeyote akisema Simba wako nafasi ya ngapi, taja na vigezo, taja na hizo linki. Nyinyi ni waandishi wakubwa. Kazi yetu sisi walimu ni kutengeneza hii jamii mpya yenye fikra mpya.
Unafua.
Sasa tunakwambia kitu kimoja. Sisi tunacheza mashindano ya kabingwa, nimekwambia huyo unasema wewe Ahmed Ally anatoa funza huko Mtwara, yupo mjini. Hivi vitu hajui. 2016 tunapeka ligi nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. CAF ameposti tarehe 36 Agosti. Nenda kaangalie. Simba ipo 2016 17 wapo. Hapa zungumza CAF ametoa Yanga pointi ngapi? Kajiulize barani Afrika timu gani ambayo imecheza hatua ya makundi kuingia robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi zaidi ya Yanga mara mbili mfululizo. Mwaka jana tunaenda TP Mazembe, Yanga inacheza hatua makundi ishaongoza robo finali ya mchezo mmoja mkononi. Leo tunaenda mashindano ya kabingwa, tunaenda kucheza na national, tuna mchezo mmoja mkononi. Simba hajawahi kufanya hivyo ndani ya miaka yake yote ya corona, miaka minne ya corona. Kwa sababu corona imeanza 2018, 19 ndio ikashamiri barani Afrika. COVID-19, au usofahamu? Timu inaenda mafanikio katika corona, unasema hiyo ni timu.
Ina?
Sasa kwenye corona leo finali za corona, na kuuliza mdogo wangu, mtu ambaye kila mwaka ana risiti, huyo sio kilaza. Maisha yake yote anaishia robo finali, unasema hiyo ni timu?
Lakini anakuaga profesa.
Haujajibu swali. Kuna kitu cha development. Development maana ni hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Miaka 6 anaishia robo finali, huyo sio kilaza? Ni kilaza. Mtu ambaye ndoto za Yanga amekwambia leo, msemaji akwambia Yanga anaenda kucheza finali, na msimu uliopita Yanga amecheza finali, ndo mafanikio yake. Sasa leo wamekuja na kitu wanaita Inonga Day. Yaani kama kuna kitu ambacho kinazalisha katika nchi hii ni kusema Inonga Day. Kila mtu anajua katika nchi hii kama Inonga anatumia mkorogo. Unamaanisha manake mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba watumie mkorogo. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya msemi. Pamoja na kuiga mmekaa kimya msemi. Kwa maana yake tunatengeneza jamii ya ovyo. Sasa mkorogo tuambie, Kisugu na wasu wake yule, mkorogo unakaa wapi?
Wao wamesema wafanye kama alivyo Inonga.
No. Kaka, sikiza, sio heshima.
Heshima tu wana.
Walianza na mgeni rasmi Kibu Dennis wakapigwa chuma 5. Hamsasahau. Akaja Robertinho akapigwa chuma 1 akaondolewa. Leo anakuja na Inonga na mkorogo day. Na nyinyi mmekaa kimya. Wanazalilisha jamii.
Tuambie mwalimu, tulipaswa kufanyeje? Tuambie mwalimu.
Nyinyi mnataka kuambia hivi, huu ni upotoshaji na uzalishaji. Wakaja na slogan ya kipuzi. Wanasema vita ni kisasi. Nchi hii ishaacha kupiga vita tokea mwaka 78, vita Kagera. Hizo slogan za kipuzi za watu wajinga wajinga. Jamii imesabika kama Tanzania hatutaki huo upuzi. Na nyinyi mmekaa mna publish upuzi vita.
Watoto wakiona kusema nchi inapigana vita ya kisasi, watoto wanatengeneza jamii gani? Kwa sababu wameishiwa sera, wanakuja na sera za kipuuzi. Nyinyi ndio wa kwanza kufunga mdomo na kuambia dunia hawa hizi sera zake hazitakiki katika jamii ambayo imeelimika. Sasa tuliza sasa mdogo wangu, usizungumze chochote. Hizi ni takwimu ambazo wametoa Kafu, wametoa na nini. Umeambiwa hapa Yanga ndio timu ya kwanza. Ya kwanza total shoot per game. Yaani imepiga mashuti 15.4 kwa babake. Hakuna timu zozote. Yanga ndio timu ya kwanza ambayo imeambiwa, Yanga ndio timu ya kwanza ambayo ina mchezaji amepiga pasi za magoli mengi, Stephen Aziz Ki. Yanga ndio timu ambayo ina kila kitu katika mashindano haya. Sasa cha muhimu ujiulize, Simba hapa amepostiwa na Kafu na mimi sika kimya. Timu ambayo ina nidhamu kwa mujibu wa Kafu ni Simba. Wana kadi 15 za njano. Anayeongoza maana yake ni nani? Ni nani yule? Kanuti ana kadi 4. Kwa hii Kafu amepost timu ambayo ina nidhamu. Kwa tafsiri ya Karaka inaonekana kama Tanzania hatuna nidhamu, lakini kumbe ndio Simba hawana nidhamu. Lakini Kafu hakuchoka, hata mwaka juzi waliposta timu inaongoza kwa ushirikina ni Simba. Sasa hiyo timu hamtaki kuishabikia katika mdogo wangu. Umeelewa si? Sasa hii mimi naenda safari ya Misri ya muhimu.
Ndio.
Tunasema hivi, mashabiki wa Simba, ndege nani acha?
Ndege itakuacha.
Mashabiki wa Simba.
Sema kwanza kwenye mic tena kwa sababu.
Mashabiki wa Simba wanatamani sana sisi tuende Misri tupate sare. Lakini tunatamani sisi tumfunge National. Na tutaenda kumfunga mbele ya watoto wake na mbele ya wake zake nyumbani kwao. Tunawafunga ili tushike nafasi ya kwanza, tukutane naye nafasi ya pili kama ikitokea. Lakini uwezo wa kumfunga Jani Gas kwa uwezo wao. Ndio timu ambayo ni kilaza barani Afrika mwaka huu. Katika mechi 7 imeshinda mechi moja. Hakuna timu namna hiyo barani Afrika katika makundi yote. Ndio timu kilaza. Timu bogus katika mashindano ya kabingwa. Sasa timu hiyo Watanzania msipa matumaini kwa sababu muda wote ni kama Masai tu anza kuwashia shuka muda wote.
Ndege bado ipo, ndege bado ipo. Mwalimu msemaji anasema hamna kipya mlichofanya. Wao washafanya sana yote hayo.
Sasa ndio utuambie tutafanya yote ni kipi?
Kufuzu robo finali, kufunga Mwarabu.
Sikiliza mdogo wangu. Sio kufunga Mwarabu. Tumemfunga Waarabu watano ndani ya mwaka mmoja.
Wao wamefunga 7.
Hujajibu swali. Waarabu ngapi?
Jana mimi nanukuu. Msemaji alisema wamefunga Waarabu 7 Benjamin Mkapa.
Ni kweli. Waarabu ngapi?
7.
Sio Waarabu 7.
Tena Waarabu sio Waarabu wa kuteleza kama.
Umemnukuu vibaya. Hujajibu swali. Timu Simba nakusaidia.
Mimi siwezi kujibu kwa sababu nanukuu.
Inawezekana kunukuu lakini tumia maarifa yako sosi. Wewe ni mwandishi mkubwa.
Kwa hiyo nisiwe na
Ukisema Waarabu 7, timu ya kwanza kumpiga National Benjamin Mkapa ni Yanga 2014, Cannavaro dakika 83. Wao wamekuja kusumbana na National ambao kipindi cha corona 2019 na 20 dunia na corona. Sisi tumempiga Usma, tumempiga Kabu African, tumepiga Monastiri. Tumepiga timu zote, tumepiga mheshimiwa au Algeria, si ndio? Timu zote tumezipiga hizo. Lakini sisi tumeweka rekodi katika Kafu. Mtu nafasi ya 8 na nafasi ya 14, nafasi ya 8 Sevizani imepiga pamoja na Simba nafasi ya 14 goli 9. Ndio sisi tumeweka rekodi hiyo. Wao hawana rekodi hiyo mdogo wangu. Sema toka juzi hapa ametoa sare au sasa una Aseki. Aseki mbovu unatoa sare. Shukrani wa Tanzania.